Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
E bana, tunaweza kusema penzi la msanii Diamond pamoja na msanii Zuchu, e bana, penzi hili ni kama vile lina misukosuko mingi, kwa sababu ukiangalia Zuchu ametumia nguvu kubwa sana mpaka kufikia hatua ya msanii Diamond basi kuamua kumuoa. Tunaweza kusema basi Zuchu amepambana kweli kweli, lakini pia tunaweza kusema maamuzi ya msanii Diamond Platnumz ya kumuoa Zuchu ni kama vile amekurupuka hivi, kwa sababu watu wengi walidhani au kufikiri kwamba msanii Diamond atakapokuja kufunga ndoa basi huenda akafunga ndoa kubwa sana, ambayo ndoa hiyo ikashtua sana watu wengi, kwa sababu ukiangalia msanii Diamond ni msanii ambaye ana pesa nyingi sana, lakini pia ana marafiki wengi sana wa kimataifa. Lakini pia ukiangalia kwa sasa hivi msanii Diamond anayewakilisha Afrika Mashariki, basi duniani kote tunafahamika kwamba tuna msanii mkubwa ambaye anatokea Tanzania ambaye ni msanii Diamond Platnumz. Sasa ukiangalia bana, Zuchu ni kama vile ndoa imemshinda, kwa sababu msanii Diamond bado hajaacha yale mambo ya kona kona nyingi ambazo amekuwa akizifanya bwana. Sasa unaambiwa baada ya Zari the Boss Lady kuwaleta watoto hapa nchini Tanzania kwa ajili tu ya kumsalimia baba yao kipenzi ambaye ni msanii Diamond Platnumz, basi kuna mambo mengi sana hapo katikati yametokea. Na siku ya leo bana, Juma Lokole ameweza kutudokezea kidogo ni nini ambacho kinaendelea kati ya msanii Diamond pamoja na Zuchu. Kwa nini Zuchu ameamua kurudi nyumbani kwao, kurudi kwa mama yake na kuanza kuandika caption ambazo hazieleweki? Ukitembelea katika peji ya Zuchu ya Snapchat unaweza kuona ameposti nyimbo fulani vya majonzi, alafu akaandika so much pain. Sasa watu wengi wakaanza kujiuliza kuna kitu gani ambacho kinaendelea. Sasa Juma Lokole ameweza kutudokezea na kudai kwamba ex ndiye ambaye ameleta balaa, yani Zari the Boss Lady, baada tu ya kuleta watoto hapa nchini Tanzania kwa ajili ya kumsalimia baba yao, basi unaambiwa za chini chini kwamba msanii Diamond basi alienda kwa siri sana na mwanamama Zari the Boss Lady kwa ajili tu ya kukutana, na kama ambavyo tunafahamu hao watu wawili hawajawahi kabisa kujizuia hisia zao pale ambapo wanakutana, yani Zari pamoja na msanii Diamond, basi wakikutana ni lazima tu wataoneshana mahaba mazito na kuoneshana ni kwa namna gani wamemisiana kwa kiasi kikubwa. Huenda walidhani kwa sababu Diamond anampenda sana Zari, basi huenda Zari akifika kabisa nyumbani kwa msanii Diamond bila kuonana na Diamond kabla hajafika nyumbani kwake, basi huenda kuna mambo mengine mengi ambayo yangetokea. Tunakumbuka hata kile kipindi ambacho Zuchu alimsindikiza msanii Diamond South Africa kwa ajili tu ya kuona watoto, bana, tulishuhudia mambo mengi sana yalitokea. Zari the Boss Lady alishindwa kujizuia na kuanza kumkumbatia Diamond na kuanza kumlisha na kuanza kufanya naye mambo mengi sana, jambo ambalo lilimkera sana Zuchu na kupelekea Zuchu kumkasirikia sana msanii Diamond Platnumz. Na ndio maana Zari the Boss Lady baada tu ya kutua Tanzania aliweza kuwafikisha watoto, baadaye akaaga kwamba anataka kutoka kidogo. Kumbe walienda kukutana kwa siri sana na msanii Diamond, na baadaye mwanadada Zuchu baada tu ya kufanya uchunguzi wake akaweza kufahamu wazi kwamba ni nini ambacho Diamond na Zari walikifanya. Ni kwamba hawa wazazi wawili walikutana nje ya eneo la nyumbani. Kwa sababu gani? Zuchu alikasirika sana baada tu ya kufahamu swala hilo. Juma Lokole anakuambia bana, Zuchu alifura na kuamua kufungasha virago vyake basi kurudi kwa mama yake ili mradi tu kujiliwaza, kwa sababu ni kama vile msanii Diamond aliamua kumdharau na kumuona yeye sio mwanamke na kuamua kumfata basi ex wake ambaye ni mwanamama Zari the Boss Lady. Sasa unaweza kuona ni kwa namna fulani hivi mwanadada Zuchu amekasirishwa na hicho kitendo, lakini pia ukiangalia ni kama vile msanii Diamond bado hisia zake zipo kwa mwanamama Zari the Boss Lady, licha ya kwamba Zari ana mwanaume wake ambaye ni Shakib, lakini pia na yeye ana mwanamke wake ambaye ni Zuchu. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.